Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kingine kizuri kabisa. Mbele yako naitwa mtumishi wa Mungu Stephen Samba Mwaikela, mchungaji na mtoa mafunzo, niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Leo ningependa nishirikiane na wewe somo dogo ambalo linasema tabu na mateso vitaondoka. Tabu na mateso vitaondoka. Kisoma katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 34 na ule mstari wa 17 hadi 19. Zaburi 34 17 hadi 19, Biblia inasema walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Najua kabisa ndani ya maisha yako kuna vitu ambavyo unavipitia kwenye maisha yako, na hasa nyingine umevunjika moyo, yamkini uchumi hauendi vizuri, ndoa haiendi vizuri, kazi haiendi vizuri, ujuzi ulio nao hauendi vizuri, saa nyingine kazini unakataliwa. Lakini Biblia inasema hayo mateso, hizo tabu, hivyo vilio, Bwana ameviona, na kama ameviona, yuko tayari kabisa kukuondoa kwenye hali ulionayo. Usikate tamaa kumtafuta Mungu, usikate tamaa kumuita Mungu. Kuna watu ambao wanategemea uganga, wengine wanategemea ilizi zao kwenye maeneo fulani fulani ili wafanikiwe, lakini wewe mtegemee Mungu, naye atakuvusha katika maeneo kadha kadha. Nikutie moyo tu kwamba kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako lazima kitakuwa. Kama ni ndoa, utakuwa na ndoa. Kama ni uchumi mzuri, utakuwa na uchumi mzuri. Kama ni huduma kubwa, utakuwa na huduma kubwa. Cha msingi ni kuendelea kumtafuta Bwana, naye Mungu hata kuacha kamwe, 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 kamwe hata kuacha. Ningekuomba kadri ya mafundisho haya unapoendelea kupata nafasi, hebu nenda kwenye YouTube, andika jina Stefano Samba Mwaikela. Stefano Samba Mwaikela, bonyeza subscribe, alafu bonyeza na kitufe cha kengele. Ninaamini kabisa kuna kitu ambacho Bwana atakufundisha mahali hapo. Niombe na wewe nikuache uende na shughuli mbalimbali. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpenzi mtazamaji huyu. Naomba Yesu ukamtie moyo, ukamtie nguvu pale ambapo amekwama. Bwana, ondoa mikwamo ya aina yoyote. Yesu, tembea pamoja naye, ukimuinua, ukimsaidia. Katika jina la Yesu aliye hai, umtetee, ukamtoe kwenye mateso, ukamtoe kwenye tabu, ukamtoe kwenye maonezi, asionewe tena, maana amelia sana, amesumbuka sana. Bwana mtetee katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amen. Kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano yangu, andika tu namba ya simu 0718 56 72 26, 0718 56 72 26. Tuma ujumbe au nipigie, wasiliana na mimi kama una shida, nitakuombea mahali kokote ulipo ulimwenguni. Mungu atatenda. Ubarikiwe kabisa kabisa kabisa. Amen, amen, amen.